Naam, karibu tena. Hakuna mkono wa serikali utakaosalimika katika vita dhidi ya ufisadi na mahakama, Rais William Ruto ameweza kuapa sasa hivi. Rais William Ruto amesema yuko tayari kutoa uongozi ili kupambana na uongozi usio na uwezo au uongozi dhaifu, maslahi ya kibinafsi na ufisadi ili kuleta mabadiliko katika taifa hili. Rais William Ruto amesema atapambana na maovu matatu, yawe ya utendaji, ubunge au mahakama, akibainisha kuwa yamechelewesha mabadiliko ya taifa la Kenya. Alisema kuwa Wakenya hawawezi tena kusubiri na wana shauku ya mabadiliko ambayo yataathiri moja kwa moja maisha yao ya kila siku. Nikimnukuu alisema, tutafanya lolote litakalohitajika ili tu kuweza kupambana na ufisadi hata kama ni mahakama. Nikirejelea taarifa hiyo yake iliyosambazwa na runinga Citizen TV kama unavyotazama, no arm of government will be spared in fight against corruption, President William Ruto vows. President William Ruto has said he is ready to offer leadership to fight incompetent leaders, vested interest and corruption to transform the country. The president said he will fight the three vices, whether they are the executive, legislature or judiciary, noting that they have delayed the country's transformation. Hata hivyo, rais alikashifu miradi ya serikali iliyokatisha tamaa kwa kutafuta maslahi kwa gharama ya raia wa kawaida. Aliona kuwa wanaozuia sera za mageuzi za serikali kama vile nyumba za bei nafuu na huduma za afya kwa wote ni wale wanaojenga miradi mikubwa ya nyumba za kukodisha na kuendesha hospitali ambazo zimekuwa zikilaghai mfuko wa kitaifa wa bima ya afya na hata hivyo Wakenya kwa ujumla. Je, mtazamaji unamuunga mkono Rais William Ruto kwa matamshi haya? Na kuachia uwanja huu wa comment section, furahia kulike video hii na usubscribe kwa taarifa zaidi kama hizi kila siku.